Tukisalia mahakamani, washukiwa sita kutoka mamlaka ya usalama barabarani NTSA watazuiwa rumande kwa siku 30 kwa madai ya kuhusika katika kuwasaidia magaidi waliovamia eneo la 14 Riverside. Haya yanajiri huku washukiwa wengine watatu waliozuiliwa kaunti ya Nyeri wakiachiliwa kwa kukosekana kwa ushahidi. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Sita hao Anthony Kadu, Jacqueline Githinji, Cosmas Ngeso, Nderitu Irving, Stephen Mbaka na Charles Ndungu walifika mbele ya hakimu mkuu Carol Nzibe kwa madai ya kuhusika katika kusajili gari lililotumika na magaidi waliovamia jumba la 14 Riverside, mashtaka yao yakiwa kuwasaidia magaidi waliowaua watu 21 na kuwajeruhi wengine. Hata hivyo, hakimu mkuu Carol Nzibe aliagiza kuwa sita hao wazuiliwe rumande siku 30 zaidi. Kwingineko katika kaunti ya Nyeri, washukiwa watatu Abdul Kibiringi, James Mwai na Habiba Hunshur waliosemekana kuwa na uhusiano na magaidi waliohusika katika shambulio la 14 Riverside hapa jijini Nairobi waliachiliwa huru, huku mahakama ikitaja kuwa upande wa mashtaka ulishindwa kutoa ushahidi mwafaka wa kuwahusisha watatu hao na shambulio hilo. Mbele ya hakimu Nelly Kariuki, watatu hao walikuwa miongoni mwa wengine 13 waliokamatwa kutoka Nyeri kwa madai ya kuhusika katika shambulio la 14 Riverside, huku saba kati yao wakizuiliwa na kushtakiwa. Miongoni mwao ni wanawake wawili walio chini ya umri wa miaka 18 wanaozuiliwa katika jela ya watoto ya Ruring'u, huku wengine wakiwa katika jela ya King'ong'o. Mmoja kati ya watatu walioachiliwa, James Mwai, atalazimika kupitia mafunzo maalum ya urekebishaji wa maadili kupitia kitengo cha kupambana na ugaidi ATPU kwa madai ya kutajwa kuwa tayari alikuwa amepitia mafunzo ya kigaidi. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen.